Iliyopita tuliwaelekeza wafanyabiashara wa sukari katika jiji letu Arusha kuuza bei elekezi ya serikali ambayo ni shilingi 3,000. Kumekuwa na maswali mengi, kumekuwa na mijadala mengi na kumekuwa na udanganyifu mkubwa kwamba wananunua sukari kwa bei ya juu. Si kweli. Huyu ndo mtu pekee katika kanda ya kaskazini ambaye ana supply sukari na amekuwa akiuza kwa bei elekezi ya 2800. Kwa hiyo kutokana na ground hiyo sasa, na sisi kama serikali tukatoa maelekezo ya kuuza bei elekezi ya sukari kwa shilingi 3,000. Na kama nilivyosema, tulitembelea kata zote tukachambua wafanyabiashara kadha kwenye kila kata ambao tutawapelekea sukari, na gharama hii sisi serikali ndio tunaingia ya kuwapelekea wafanyabiashara kwenye kata, kwenye maduka ambayo tuliyachagua ili wauze sukari kwa bei elekezi ya shilingi 3,000. Nirudie kuwaomba na kuwataka wafanyabiashara wote katika jiji letu Arusha, sitaki kusikia mfanyabiashara yoyote anauza sukari zaidi ya shilingi 3,000. Na leo hii nimeshaunda vikosi ambavyo vinafuatilia wafanyabiashara ambao wanauza bei zaidi ya shilingi 3,000. Tutawakamata na tutawafungulia kesi za hujumu uchumi, kwa sababu yeye anapata wapi ujasiri wa kuuza sukari zaidi ya bei ambayo ananunua kwa supplier mkubwa shilingi 2800? Kwa sababu mwanzoni huko tulikuwa tunadanganywa, oh, sukari bei kubwa, sukari bei kubwa. Iko wapi? Huyu ndo anauza na sisi tuna monitor. Na tuwaombe tu wasitumie nafasi hii kuumiza wananchi wetu. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sisi wasaidizi wake tuendelee katika kipindi hiki ambacho watu wanataka kuleta taharuki kubwa, tuendelee kusimamia bei ya sukari ili wananchi wetu wasiumizwe wala kuumia kwa watu ambao ni waranguzi au ambao wanataka kutumia mwanya huu kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuwataka na kuwaomba wananchi ambao wanataka kufanya biashara ya sukari katika jiji letu la Arusha wakubaliane na bei elekezi ya serikali. Asipofanya hivyo, kwanza tutamnyang'anya leseni yake ya biashara, lakini tutamchukulia hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kesi za uhujumu uchumi, kwa sababu katika mazingira kama haya tusitake kuumiza wananchi wetu bila sababu. Kwa hiyo ambacho nataka kuambia, bado tuna stoku ya kutosha ya sukari kama mlivyoona. Mpaka kufikia leo tunazo tani 307 ambazo zinatosheleza kama matumizi ya jiji la Arusha, lakini tunaendelea kupata na mzigo mwingine unakuja, tutaendelea kupata. Kama kutakuwa na mabadiliko mengine tutaendelea kuwasiliana, lakini kikubwa ambacho namwambia, tusitake kutumia mwanya huu wa uhaba wa sukari kujinufaisha zaidi. Sukari inauzwa kwa bei ya jumla shilingi 2800, lakini sukari kwa wananchi wa kawaida tunauza shilingi 3,000. Niombe na nasisitiza, tunazo timu mtaani, mkiona watu wanakuja kufuatilia au wakikamatwa, usilalamike. Mwananchi yoyote akiuziwa sukari zaidi ya shilingi 3,000 aripoti kwa mtendaji wa kata, lakini aje aripoti kwa mkuu wa wilaya mwenyewe. Mimi mwenyewe nitafika na kumchukulia hatua za kisheria.
Mimi ni mkurugenzi wa Alpha Group Limited. Naitwa Karim Dakik, Director wa Alpha Group Limited. Kwamba kwanza tunafarijika kwamba kamati pamoja na DC mwandishi wa habari afika hapa kuangalia ku situation ikoje kwa hali ya sukari. Ndio tuna changamoto, tunaunga mkono na serikali, tunafuata maamuzi yake kuhusu mambo ya bei kwamba ile bei usizidi zaidi ya 3,000. Tuko.
Tumeanza tutoa mashirikiano na ofisi wa tarafa tu, tumeweka magari matatu, okay, kwamba anasafirisha kwa less cost. Mtu usipata ile nafasi kupandisha sababu na cost ya transport, at least ile mtu anaweza kununua bei nafuu. Juu ya hiyo pia tumeweka nani ofisi moja ambayo tumeweka ile kilo moja moja, sio kwamba tunahudumia, tuna ile nia ya kuhudumia wateja wakubwa tu, okay. Mtu ambayo anateseka kupata sukari kwa bei nafuu, milango iko wazi, matangazo iko nje kwamba karibu anytime tunahudumia kwa bei ya maelekezo ya sukari ya 3,000 kwa kilo. Pia ni ile 450 gram ambayo pia tunauza kwa 1,500. So ili mtu usifikiria kwamba ni tu tunaangalia wateja wa jumla tu, tunayo ile window kwa mtu yeyote tunataka bei nafuu aje kwangu, tuko tayari kuhudumia.
Hali ya sukari ikoje kiwandani?
Situation mpaka sasa hivi tuko sawa. Okay, changamoto inatokea sababu ya hali ya hewa kwamba watu wameshindwa kufika shambani kutoa miwa kuzalisha. Okay, hali ya hewa imekuwa sababu ya kwanza kwamba tunayo ile changamoto kwa mapungufu ya sukari, na hali imeanza kutulia kidogo, lakini pia usisahau kipindi ya mvua kama miwa ana maji zaidi, mavuno atakuwa asilimia 50 imepungua. Kwa mfano kama tani kiwanda ya TPC anazalisha hadi 300 400 tani kwa siku, kama ilikuwa ile idadi ile quantity tunapata hatuna shida, okay. Lakini wakati navuna haipati asilimia 40 50 sababu ya hali ya ile miwa iko na maji zaidi, okay. Situation ambayo tunapata ile sukari ambayo tunapata kidogo kidogo, kwa ajili ya hiyo kamati na sisi tuko tunaunga mkono kwamba tuendelea kucontrol kwamba ile mtu ya chini usipata shida kununua sukari kwa bei zaidi ya hiyo.